Ni wakati mwingine tena ndani ya Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Mika Naba. Mmoja kati ya taarifa tulionayo ni kutokea mkoani Morogoro, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amefuta mashamba 11 yenye ukubwa wa ekari 24,119 na kufufua mashamba 49 yenye ekari 45,788 ambayo yamefutwa hatimiliki yake wilayani Kilosa mkoani Morogoro na kuagiza mashamba hayo kugawiwa kwa wananchi ambao hawana mashamba ya kulima. Hayo yamebainishwa katika kijiji cha Kimamba wilayani Kilosa mkoani Morogoro na Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi, ambapo amesema Rais Samia ametoa ekari 1000 kwa kijiji hicho kama kifuta jasho, hivyo ardhi hiyo isitumike kuwa chanzo cha migogoro.
Mkuu wa mkoa na viongozi mliopo, nimekuja kuleta kwenu maelekezo ya aina mbili ya Mheshimiwa Rais. Kwanza leo nilitaka niwaambie tu kwamba tulipendekeza kwa Mheshimiwa Rais afute mashamba 11 yenye ekari 24,119 hapa Kilosa. Nitaka kuja kuwaambia tu kwamba Mheshimiwa Rais ameridhia na mashamba haya 11 yenye ekari 24,119 ya hapa Kilosa yamefutwa rasmi tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka huu. Kwa hiyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ameyafuta rasmi mashamba haya ambayo yalikuwa hayajaendelezwa kwa muda mrefu na yamekosa sifa hapa Kilosa. Ameyafuta rasmi mwezi wa 4 yenye jumla ya ekari 24,119. Lakini jingine ambalo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amelifanya, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameridhia uhakiki ambao umefanywa na Wizara ya Ardhi. Tulikuja kufanya uhakiki hapa Wizara ya Ardhi juu ya mashamba 49 ya Kilosa ambayo yalikuwa yameshafutwa na mengine yametaifishwa. Lakini wananchi hata vijiji vinavyoishi kwenye mashamba hayo walikuwa hawana uhakika, kwa sababu wanajua yalikuwa mashamba ya serikali, walikuwa ni mashamba ya settlers fulani fulani, yalikuwa mashamba ya wawekezaji, lakini walikuwa hawana uhakika hayo mashamba nani anayamiliki hivi sasa. Kwa hiyo walikuwa wanaishi kwa mashaka. Kwa hiyo nataka kuhakikishia kwamba wizara ilifanya uhakiki na kufufua mipaka na kuyajua na kuyatambua mashamba yaliyowahi kufutwa kwa sheria mbalimbali. Mashamba 49 ambayo yana jumla ya ekari 45,788.5. Sasa Mheshimiwa Rais ameridhia ufufuaji wa mashamba haya, lakini ameelekeza sehemu kubwa ya mashamba haya yatumike na wananchi wa Kilosa kwa ajili ya shughuli zenu za kilimo na mifugo. Kwa hiyo haya mashamba ambayo yalishafutwa siku nyingi yalitaifishwa na serikali, ambayo nyinyi mlikuwa mnafikiri mnayaazima mnayalima, lakini ni mali ya serikali. Sehemu kubwa Mheshimiwa Rais ameridhia irudi kwa wananchi. Tena kwa takwimu amesema katika hizo ekari 45,000 basi ekari nyingi zaidi zipatazo 30,672.2 hizi lazima zirudi kwa wananchi. Kwa hii ni taarifa ya awali ambayo ni kazi kubwa zaidi Mheshimiwa Rais ameifanya. Sasa wananchi wa Kilosa na Morogoro, subirini timu ya serikali ije ipange mtaratibu wa kugawa hayo maeneo kulingana na mapendekezo ambayo Mheshimiwa Rais ameyaridhia. Isitokee tena tunaanza kugombana na wanakilosa, tunafukuzana kwamba mmeanza kuvamia. Hamjaruhusiwa kwenda kugawana. Utaratibu wa kuyatumia utaelekezwa kwenu na viongozi wenu wa wilaya na mkoa. Bila shaka mashamba yaliyopo vijijini, katika utaratibu wa kupanga, viongozi wa vijiji huko watashirikishwa na watakuwepo, watajulishwa kwamba haya ndiyo maeneo ya vijiji. Kwa hiyo tuipishe timu yetu iliyokuja ije ipitie mapendekezo yale ambayo yamekwenda Mheshimiwa Rais na ameridhia, halafu baadaye kibali kitatolewa tena Kwamba mapendekezo hayo sasa yatekelezwe.
Mimi na nyinyi tuna wajibu mkubwa wa kwanza kabisa kumshukuru sana tena sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa maamuzi aliyoyachukua ya kufuta ardhi katika mashamba 11, hizo ekari 24,119 ili zifanyiwe utaratibu wa wananchi kugawiwa, lakini pia kuleta wawekezaji makini.
Tunataka tuitransform Morogoro yetu, tutoke kwenye mtizamo wa wananchi na Watanzania kuamini ukienda Morogoro, ukienda Kilosa ndio umeenda kwenye matatizo. Watu waamini kwamba Kilosa, Morogoro ni sehemu salama na watu wanaweza kufanya shughuli zao za kimaendeleo bila kuwa shida yoyote. Na kwa uongozi wa Mheshimiwa Waziri, chini ya ushirikiano wa viongozi wetu na Mheshimiwa mbunge na waziri wetu, na imani kabisa Kilosa yetu tunaweza kuitransform ikawa ni sehemu salama na watu wakaja wakafurahia kuja hapa wakafanya kazi za maendeleo na tukaungana pamoja katika kusukuma gurudumu la maendeleo.